3, 2, 1.
It's about this point. Okay.
Are you ready for this?
Kwa majina naitwa Shabani Millao, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Tumepokea fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya elimu katika ile ambayo iliyopo, na kiasi ambacho wanafunzi wengi sasa wamepata nafasi za kusoma. Swala la muhimu au changamoto kubwa iliyopo sasa hivi ni wanafunzi wenyewe, wanafunzi na wazazi. Ule mwamko ndio tunaofanyia kazi sasa hivi. Wanafunzi wengi huwa hawaendi kuripoti mashuleni. Kwa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba wale waliofaulu kwenda kidato cha kwanza au sekondari tuhakikishe kwamba wanakwenda shuleni. Kwa hiyo kupitia maelekezo ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule, lakini pia jitihada zinazofanywa na mkuu wangu wa wilaya Mheshimiwa Hamisi Mkanachi kuhakikisha kwamba wananchi wote wale wenye wazazi wenye watoto waliofaulu kwenda shuleni wanapeleka watoto wao shuleni, na tunakwenda nyumba kwa nyumba. Jukumu hili tumewapa watendaji wa vijiji na kata ambao ndio wanakaa na watoto kule shuleni mitaani. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba wanafikiwa, basi watendaji wale wa vijiji wote na wakata wote wamepewa jukumu la kuhakikisha tunawafuatilia watoto waliofaulu kwenda shuleni, hata kama yuko wapi, kuhakikisha kwamba anarudi kwenda kuripoti, kwa sababu maeneo yetu kwetu kuna changamoto moja kubwa sana kwamba wanafunzi wengi wanaofaulu wanakwenda kufanya makazi ya shughuli za nyumbani katika maeneo mengine mbali. Imeelezwa pia hata nje ya nchi kama maeneo ya Dubai. Lakini kwa sasa kupitia serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, daktari au Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumehakikisha kwamba mazingira tunaweka mazuri kiasi ambacho wanatoto, wazazi wote tunahakikisha kwamba watoto wao waliofaulu kwenda shuleni wanabaki shuleni na wanapata elimu yao inavyotakiwa. Kumekuwa na changamoto ya umbali, baadhi ya wanafunzi kuwa mbali na maeneo ya kusomea. Serikali hilo imeshaliona kiasi ambacho hata ile sera yetu ya sera ya Chama cha Mapinduzi inayosema kila kata kuwa na shule moja, sasa hivi tumeshavuka huko. Kata moja inakuwa na shule zaidi ya moja. Lengo kubwa la kuweka hizo shule ni kuhakikisha kwamba wanafunzi hatembei umbali mrefu, kwa sababu wanafunzi anapotembea umbali mrefu anaweza kupata na changamoto nyingi. Changamoto moja wapo kwa watoto wa kike pengine kupata hata ujauzito. Kwa hiyo sisi tunapambana kuhakikisha kwamba shule zinaongezeka kutoka katika kata zaidi ya moja, lakini vile vile tunajitahidi kujenga hostels. Tutajenga hostels ili kuhakikisha kwamba hostels tutakazojenga wale watoto ambao watakuwa wanasafiri umbali mrefu basi wasitembee umbali mrefu, wakae katika maeneo yale hostel. Na bahati nzuri tuna maelekezo kutoka katika mkoa na kupitia ALAT kwamba tujitahidi kuhakikisha kwamba mifuko ya elimu inaimarishwa ili angalau sasa nguvu kubwa iweke katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata chakula shuleni, na ikiwezekana basi tuweke hostel at least kila shule, kila halmashauri inaelekezwa kuwa na shule angalau moja ya bweni. Tujitahidi, tukifanya hivyo maana tunaamini kabisa kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi watakwenda shuleni, na mwisho wa siku halmashauri ya wilaya ya Kondoa na mkoa wa Dodoma kwa jumla utaimarika kielimu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Siwema Hamud Jumaa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chemba. Halmashauri ya wilaya ya Chemba inaongoza kwa kuenroll watoto wa kidato cha kwanza kwa mkoa wa Dodoma. Tuna kwa asilimia 91.5. Tuna takriban ya wanafunzi 452 ambao bado hawajaripoti. Natoa wito kwa wazazi kuhakikisha watoto hawa wanaripoti shuleni mara moja, kwani tumeendelea kuchukua hatua tukishirikiana na watendaji wa kata kukamata wazazi wote ambao wanakataza watoto kwenda shule. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatutoacha mpaka mtoto wa mwisho, tutahakikisha tunampata ili watoto wote waweze kusoma. Niseme tu na nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu kwenye sekta ya elimu. Madarasa haya yako tayari kwa ajili ya kupokea watoto, hivyo wazazi, ni jukumu lenu kuhakikisha watoto wanafika shuleni ili madarasa hayo yaweze kutumika na watoto wapate elimu. Hii ni kwa manufaa ya mtoto wa Chemba.
3, 2, 1.
It's about this point. Okay.
Are you ready for this?
Kwa majina naitwa Fatuma Hassan Taufik. Mimi ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dodoma, na leo hii tuko hapa Mpwapwa, tulikuja kwa ajili ya kikao cha ALAT Mkoa. Na huu ni utaratibu wetu kila baada ya miezi mitatu kwenda kutembelea miradi mbalimbali katika halmashauri zetu na kuona masuala mazima ya maendeleo. Kwa hiyo katika wilaya ya Mpwapwa ambapo kikao jana siku ya Jumamosi tulianza na ziara ya kutembelea miradi mbalimbali. Tulitembelea miradi kadhaa ikiwemo kata ya Hambi, tulikwenda kuangalia, kulikuwa kuna mradi wa maji pale, lakini pia kulikuwa kuna mradi wa greenhouse ambapo kuna kikundi cha kina mama kinazalisha pale nyanya katika eneo lile na greenhouse. Lakini pia tuliona mradi wa maji, mradi ambao umewatua kina mama ndoo kichwani, ambayo hiyo ndio kauli mbiu ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wanawake wanatuliwa ndoo kichwani ili kusudi waweze kupata maji katika maeneo ya karibu, ili kusudi waweze kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kijamii pamoja na za kisiasa. Kwa hiyo kwa wale kwenye kile kijiji cha Kazania tulivyofika pale, kwa kweli wananchi wamefarijika sana na wanaishukuru sana serikali yetu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu kwamba kuwafikia katika yale makundi ya chini kabisa kuweza kupata maji. Lakini sambamba na hilo, tulienda tukatembelea kikundi cha vijana ambapo wako katika ule mkopo wa 10%. Vijana wale wamekuwa wakitengeneza zile nani mikanda ya gypsum. Kwa hiyo na tunaona kabisa kwamba ile mikopo jinsi gani vijana wameweza kufaidika na pia wameweza kujiajiri wao wenyewe na wamepata mkopo kutoka halmashauri na kazi yao inakwenda vizuri. Sambamba na hilo, tulikwenda kutembelea eneo ambapo zilikuwa zinajengwa nyumba kwa ajili ya watumishi wa zahanati na tumekuta imekamilika katika kijiji cha Kingiti. Yote haya ni maendeleo makubwa sana kuhakikisha kwamba wataalamu wa afya wanapokuwa katika mazingira yao kufanyia kazi waweze kuishi kwa usalama. Lakini hatimaye tukawa tumekwenda kwenye chuo cha VETA ambacho kinajengwa katika eneo la jimbo la Kibakwe. Hili tueli tulikwenda tukaona, lakini bado tumeona kwamba ujenzi wake bado uko chini kidogo. Kwa hiyo sisi kama ALAT mkoa tumeshauri kwamba serikali ione umuhimu wa kuhakikisha ujenzi wa kile chuo cha VETA ili kusudi mwisho wa siku wanafunzi waweze kupatikana na waweze kuendelea pale katika mafunzo, kwa sababu tunahitaji sana vijana hawa ambao ni skilled katika hii level ya VETA. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekaa, lakini sababu na hilo huwa pia zinasomwa taarifa za kila robo tatu ya mwaka kuhusiana na kazi ambazo zimefanyika katika kila halmashauri, kwa swala la ukusanyaji wa mikopo, wa ukusanyaji mapato, lakini pia shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo afya, elimu, maji, lakini pia na miundombinu. Lakini kubwa ambalo lilijitokeza pale katika kikao cha leo ni kuhusiana na swala zima la elimu, kwa sababu sisi Dodoma ni makao makuu. Kwa hiyo tunatamani na sisi tujipambanue kwamba kama makao makuu ya nchi tuweze kuhakikisha kwamba elimu inatiliwa mkazo na kipaumbele. Kwa hiyo miongoni mwa maazimio ambayo tuliyokubaliana pale ni kwamba inabidi kila wilaya iwe na mfuko wa maendeleo ya elimu ili kusudi mwisho wa siku kuna wale wanafunzi ambao wanatoka kwenye kaya duni au kwenye kaya maskini ambao wanashindwa kwenda shuleni kutokana labda ukosefu wa kipato, basi ile mifuko ya maendeleo ya elimu ya kila wilaya, ya kila halmashauri iweze kuwasaidia wale watoto. Na tumeona mfano bora wenzetu wa Bahi wamejitahidi sana, na tunaona kabisa mafanikio ambayo yanapatikana kwenye swala zima la elimu katika wilaya ya Bahi, na tumeona kabisa kwamba katika halmashauri ya Bahi imekuwa ikiongoza kwa matokeo na mikakati yake ya elimu ni mizuri. Kwa hiyo tumeshauriana kwamba basi wengine wote halmashauri zote nazo ziendelee kufanya juhudi ili kuhakikisha kwamba na sisi katika mkoa wa Dodoma swala la elimu linapewa kipaumbele cha pekee ili kusudi wanafunzi wetu katika mkoa wa Dodoma waweze kufanya vizuri, waweze kujiunga na elimu ya juu, waweze kwenda kwenye vyuo mbalimbali, vyuo vya kati na kadhalika.
Jina langu naitwa White Zuberi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kongwa na ndiye mwenyekiti wa jumuiya ya serikali za mitaa tawi la Dodoma ALAT. Katika utaratibu wa jumuiya yetu, kila miezi mitatu huwa tunakuwa na mkutano wa jumuiya yetu ambao sisi kama mkoa tunazo halmashauri 8 na huchagua halmashauri mojawapo ndani ya hizi halmashauri 8 kwa ajili ya kufanya mkutano. Pamoja na mkutano huwa tunakuwa na ratiba za kutembelea miradi ya halmashauri husika ili kwenda kujifunza utekelezaji wa miradi na namna halmashauri inavyosimamia pesa za serikali Kwenye utekelezaji wa miradi. ALAT tawi la Dodoma tuko halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa, na jana tarehe 24 tulitembelea miradi ya halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa ambayo imepata pesa kutoka serikali kuu. Katika matembezi yale naweza nikataja miradi michache ambayo tuliitembelea. Tulitembelea mradi wa bwawa la umwagiliaji, bwawa kubwa ambalo serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa bilioni 27 kwa ajili ya kukinga bwawa eneo la Ng'ambi ili liweze kumwagilia eneo la ukubwa wa ekari 16,000. Bwawa hili liko kwenye ujenzi na tunatumaini mwakani au mwaka huu ujenzi utakamilika na mwakani wataanza kazi ya kumwagilia. Niwapongeze sana halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa kwa sababu huu mradi ni mradi wenye tija kubwa ya kubadilisha kipato cha wananchi wetu, kwa sababu watalima mara mbili au mara tatu kwa mwaka. Mradi huu kukamilika, uchumi wa Mpwapwa utaimarika na uchumi wa mtu mmoja mmoja utaimarika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga pesa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji kwa wananchi wa wilaya ya Mpwapwa. Lakini tulipata bahati ya kutembelea miradi mingine ambayo inatekelezwa na halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Tulikwenda kwenye mradi ambao ni ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya, nyumba mbili, nyumba ya mganga na nyumba ya nesi. Mradi huu kwetu sisi umekuwa ni fundisho, ni mradi ambao halmashauri ya wilaya Mpwapwa imepata sesi kutoka kwa kampuni ya uchimbaji wa madini ya chokaa ambao unachimbwa kwenye kata ya Kingiti. Huu mradi wa uchimbaji wa madini umetupa fursa ya sisi kama halmashauri kujua kumbe tukiweza kuwavuta wawekezaji wakaja kufanya utafiti na wakabaini kuna madini, madini yatakuwa ni kichocheo cha uchumi cha halmashauri yetu. Kwa hiyo tunaipongeza sana halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa kwa mradi mzuri ambao tumeenda kujifunza. Lakini jambo la msingi, sisi kama mkoa tumekubaliana ni lazima tusimamie elimu ya watoto wa halmashauri zetu. Na kama ALAT mkoa, azimio moja wapo ambalo tumekubaliana ni lazima tuhakikishe watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanaripoti katika shule zao. Na tumeona kwa kiwango kikubwa utekelezaji wake kama mkoa tuko kwenye asilimia 85 mpaka 90. Tumebakiza asilimia chache ili kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanaripoti. Lakini ili kuwasaidia watoto wanaotoka kaya maskini, tumekubaliana kama ALAT mkoa, kila halmashauri iwe na shule moja ambayo itachukua wanafunzi ambao wamepata daraja la kwanza lakini hawakwenda kwenye shule zetu zile maalumu za serikali. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa, sisi tayari tumeshajipanga. Tunazo shule ambazo mwaka huu wapo watoto ambao wamepata alama za juu lakini hawakuchaguliwa kujiunga na shule zetu za bweni za serikali. Halmashauri yetu inawagharamikia kama wanavyogharamikiwa wale wengine ambao wanakwenda kwenye shule za serikali. Katika bajeti ya mwaka 24/25 halmashauri tumetenga bilioni 158 ambazo zitasapoti wanafunzi 200 ambao wamejiunga na kidato cha kwanza kwenye shule zetu za halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Hii ni jitihada ya kumuunga Mheshimiwa Rais mkono wakati yeye anatenga pesa za kusomesha wanafunzi wa chuo kikuu, ametenga pesa za kusomesha wanafunzi wa diploma, na sisi sasa halmashauri tunahakikisha tunasomesha watoto wetu ili baada ya muda kwa kutumia mapato yetu ya ndani tuwe na vijana ambao wameelimika na wataweza kujitegemea na kuendesha maisha yao bila shida. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa hii anayoifanya ya kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanasoma.
Naitwa Donald Simango Mejiti, mwenyekiti wa halmashauri ya Bahi na mjumbe wa NEC kupitia mkoa wa Dodoma. Miaka mitano nyuma ilikuwa upande wa elimu inashika nafasi ya 7 kati ya halmashauri 8, wakati mwingine ilikuwa ya 8 kwa maana ya mwisho. Tukaamua kuchukua juhudi Za kufanya mabadiliko ya maboresho ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuongea na walimu vizuri, kujituma kwa bidii, watoto wenyewe, kufanya makambi, kuongea na wazazi. Tunashukuru baada ya hizi hatua, kwa kweli kwa mshikamano wa sisi wote viongozi na watoto na wazazi na walimu, tumekuwa tukifanya vizuri sana. Kwa Dodoma sasa sisi tunashika nafasi ya kwanza kimkoa, na kama unavyojua mwaka jana tulishika nafasi ya 10 kitaifa. Mwaka huu hawajatangaza bado, lakini tuko pia nafasi nzuri, huenda tukawa kwenye nafasi ya 5 bora kitaifa.
3, 2, 1.